Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada audhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mwenyezi Mungu anasema hakika waja wa Mwenyezi Mungu, waja wale wazuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba wanapotembea katika hii ardhi hutembea miendo ya kiuchamungu, ya kitawadhu. Anatembea mwendo ambao ni wa kiutaratibu, sio mwendo wa takabur. Mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja huyo anapotembea barabarani, basi mwendo wake unakuwa ni mwendo wa kiustaarabu, mwendo wake unakuwa ni mwendo wa kitawadhu, mwendo wake unakuwa ni mwendo wa kiunyenyekevu, wa kitadhallul lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mja huyu anatambua kwamba wakati wowote, muda wowote ataondoka duniani. Kwa nini unatembea katika ardhi kwa kujiona? Kwa nini unatembea katika ardhi kwa kujigamba? Ile hali ambayo kwamba ardhi unapotembea unajigamba, unapotembea unajiona, unapotembea kwa takabur, ardhi inakwambia antadhiruka ya bna Adam, na kusubiri ewe mwanadamu. Kwa hivyo ishi utakavyoishi, hakika utaingia tu katika huu udongo, utanifuata tu. Kwa hivyo unapotembea barabarani, mwendo unatakiwa uwe ni mwendo mzuri. Kwa hivyo mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwendo wake katika ardhi hauwi mwendo wa takabur, unakuwa ni mwendo wa kitawadhu, mwendo wa unyenyekevu, khaufan lillahi subhanahu wa ta'ala, mwendo wa unyenyekevu kwa sababu anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu. Lakini si hivyo tu, waja wa Mwenyezi Mungu ni hawa ambao tunataja sifa zao nyingine. Sifa ya pili, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anapozungumzishwa na wajinga husema amani, salama. Anapotukanwa na wajinga husema amani. Anapozungumzishwa maneno mabaya ya kumkera, hataki ugomvi, yeye husema amani. Kwa hivyo waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ndio wapo hivi, hawana ugomvi na mtu, hawana matatizo na mtu. Wakitukanwa hawarudishi, wanasema amani. Raha iliyoje mtu anakutukana wewe unakwenda unamkumbatia na kumkisi katika paji lake la uso. Raha iliyoje mtu anakutukana, kesho na kesho kutwa ameumwa, unakwenda kumtembelea hospitali. Raha iliyoje mtu anakutukana humjibu, wewe unafurahi, unacheka na kumuomba msamaha hata kama yeye ndio mkosefu. Hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, maneno mazuri haya. Siku moja Kambar alitukanwa. Kambar huyu alitukanwa. Kulitokea mtu mmoja ikawa anamtukana Kambar. Waqad rama Kambarun an yarudda alayhi, na Kambar alidhamiria kwamba amrudishie vile alivyotukanwa. Fanadahu Amirul Mu'minin alayhi salam Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alipomuona Kambar anataka arudishe matusi, akamuita. Alipomuita akamwambiaje? Mahalan ya Kambar, daa shatimaka muhana turudhi rahmana watuskhitu shaitana. La ilaha illa Allah. Ali bin Abi Talib akamuita Kambar akamwambia, muache, usimlipizie, muache hivyo hivyo, muache akutusi, kwani ukifanya hivyo utamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili linamridhisha Mwenyezi Mungu, unapotukana usilipize. Lakini si hivyo tu, watuskhitu shaitana, bali Unamdondosha sheitani, kwa sababu sheitani ndo anashawishi pale unapotukana ulipize ili mgombane. Kwa hivyo unamdondosha sheitani. Watuaqib aduwaka, na ukifanya hivyo unamwadhibu adui yako. Fawalladhi falaqa alhabata wa baraa nasama, akamweleza maneno, lakini miongoni mwao akamwambia ma ardha almu'minu rabbahu bimithli alhilmi, hakika ya mu'mini ana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamridhia na anakuwa radhi naye kama vile anapokuwa mpole. Wala askhata shaitana bimithli samt, na unamdondosha siku zote shetani pindi unaponyamaza, unapotukanwa. Wala uqiba alahmaqu bimithli sukuti anhu, na siku zote unamwadhibu mtu mjinga unapomnyamazia pindi anapokutukana. Watukufu wa Islamu, sio kila utakapozungumzishwa kuna ulazima wa kujibu. Kuna wakati wa kunyamaza na kumwacha yule muongeaji aongee, kwa sababu unapomwacha na unaponyamaza, hakika unamwadhibu na ni adhabu kali sana ambayo anaipata, kwa sababu anaumia. Anachotaka yeye umjibu, lakini wewe haumjibu kwa sababu unataka Mwenyezi Mungu akuridhie. Walhamdulillahi rabbil alamin.